Je, wafahamu ipo michezo yenye faida nyingi kiafya, lakini watu huidharau na kuhisi ni michezo ya watoto wa shule ya msingi? La sha! Leo nitakujuza mchezo wa kuruka kamba na faida zake. Lakini kabla hatujaendelea, nikusihi utembelee mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina Nyika Times, huku Facebook na YouTube Run Tanzania Initiative. Download app ya Kalipa uweze kusoma vitabu vya kibiashara, kiuchumi na kadhalika. Mimi Magdalena Feto. Tulia nikupe madini. Faida ya kwanza mchezo wa kuruka kamba ni kuboresha msongamano wa mifupa. Faida ya pili, huongeza kasi. Wanariadha na wanaopenda kukimbia, nadhani tumeelewana. Faida ya tatu, husaidia kujenga misuli. Faida ya nne, hupunguza majeraha mguu na kifundo cha mguu. Faida ya tano, husaidia kuchoma kalori zaidi. Faida ya sita, husaidia kuimarisha mzunguko mzuri wa hewa mwilini, ikiwa ni pamoja na kutanua vizuri mapafu. Faida ya saba ni kupunguza uzito. Zoezi hili la kuruka kamba au mchezo huu wa kuruka kamba unaweza kuufanya kwa muda dakika 20 hadi dakika 30. Wewe ambaye ulikuwa ufahamu faida za kuruka kamba, natumai hivi sasa umeweza kufahamu. Lakini nikusihi usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina Nyika Times, lakini kule YouTube na Facebook Run Tanzania Initiative. Wale ambao mnapenda kusoma vitabu pamoja na kuandika, downloadini sasa app ya Kalipa ili muweze kunufaika nayo. Mimi naitwa Magdalena Festo. Bye bye.